Kwanza, kwa benki yenyewe NMB, ni wasihi sana, ubunifu huu sio wa mwisho, iwe ndio mwanzo. Wakati wengine wanawakimbilia kuja kujifunza kwenu, nyie mwe mnawahi kufika mbele zaidi. Tunahitaji huduma za kifedha nzuri zaidi ili muendelee kuweka wepesi katika utoaji huduma zenu wakati wote wateja tunapokuja kwenye matawi yetu ya benki au kwa mawakala wetu. Lakini la pili, taasisi nyingine za fedha, maanake mabenki na wale waliosajiliwa rasmi kutoa huduma za kifedha, endeleeni kubuni mikakati na mbinu zitakazowezesha Watanzania wengi zaidi kupata huduma rasmi za kibenki tena kwa gharama nafuu, ili waweze kujiongezea kipato na kujikwamua kwa umaskini na umaskini wao. Tatu, endeleeni kuiunga mkono serikali kwa kubuni mikakati mbalimbali ya kuhamasisha matumizi ya teknolojia katika kukuza uchumi sambamba na kubuni masuluhisho rahisi kwa watumiaji wetu, hata wale ambao hawajasoma wanaotaka kutumia mifumo hii ya kidigitali. Nne, Watanzania wote tuendelee kutumia vyema fursa hizi za benki hii ya NMB, mahali ambako mikopo midogodogo inapatikana ambayo itaweza kukuza biashara zetu. NMB iwe ndio mahali pa kupatia mtaji wa mikopo yako. Katika kupata mitaji ili uanze biashara, sio lazima uanze na biashara kubwa. Hata biashara shilingi 300,000 ni biashara. Mtaji unapatikana wapi? NMB.
Huduma hii ambayo tunaizindua leo ya mikopo kidijitali itamwezesha mteja wa benki ya NMB kujipatia mkopo kwa uharaka na kwa urahisi kabisa kwa kupitia simu yake ya mkononi bila kufika kwenye tawi lolote la benki ya NMB na bila kuweka dhamana ya aina yeyote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huduma hii itapatikana kupitia NMB mkononi na itapatikana kwa simu za aina zote. Zile simu wanaziita simu janja ambazo utatumia kupitia app, lakini pia unaweza ukatumia simu za kawaida kabisa kwa kutumia USSD, ukapiga tu nyota 150 nyota 66 alama ya reli na ukapata mkopo wako. Kwa hiyo mteja wa NMB kwa kutumia huduma hii ataweza kukopa kuanzia shilingi 1,000 mpaka shilingi 500,000 ndani ya muda mfupi kupitia simu yake ya mkononi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya ni mapinduzi makubwa katika sekta ya kibenki Tanzania na inaendelea tu kuthibitisha kwamba NMB inaendelea kuwa benki kinara Tanzania na ambayo inaendelea kutoa huduma bora zaidi na za kibunifu hapa nchini Tanzania.
Na sisi tumekuwa ili nalolitenda hapa ni kwenda kuchochea utekelezaji wa ule mpango mkubwa wa serikali wa kuhakikisha kwamba tunawafikia watu walio wengi kwa huduma zetu. Na kwa sababu kikubwa ambacho kimetupelekea hapa kimsingi ni ubunifu. Na hapa nikiri kabisa mbele yako, hiki kilichotokea leo, hii product ya leo imetengenezwa na watu wetu. Sisi kama bodi tulielekeza tutatoa mazingira ambayo kila mtu ambaye ana talent aitumie talent yake kwa manufaa ya benki na kwa manufaa ya wanahisa wetu. Kwa hiyo hii sio bidhaa imetoka huko inakotokaga kwingineko, hapana. Hii ni ya watu wetu and we are so proud of them kwa kweli.
Tendo lililofanywa leo na NMB linakizi hayo malengo, linaendelea kututhibitishia kuwa mabenki yetu yanaweza yakawafikia wananchi. Leo hii kwa huduma hii tunaendelea kuwa na imani kuwa huduma hii itamfikia kila Mtanzania pale alipo bila ya kuwa na sababu ya kwenda kwenye jengo linaloitwa benki ambalo wananchi wetu wengi wanayaogopa haya majengo.
Wengi ukiwaambia waende benki wanaanza kutetemeka, lakini watakapoona kuwa wanaweza wakaifikia benki kiganjani na hakutani na afisa wa benki ambaye kwao wamezoea kuulizwa maswali mengi ambayo wanayaona ni magumu. Kwa hiyo kufika kwenda benki imekuwa ni tatizo, lakini huduma hizi manake ni huduma ambazo zinaweza zikawafikia wananchi kwa namna ambayo ni rafiki sana na ambayo inaendelea kuongeza ari ya wananchi kutumia benki.